Zitakuwa bayana siri.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم الآن باشروهن. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور حول علاقة الصوم وعلاقتها في علم الكيمياء. Uislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehema na amani kipenzi chetu Nabii Muhammad, Waislamu awali ya yote ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, mazungumzo yetu ya leo yatakuwa katika anwani ifuatayo: As-sawmu wa alaqatuhu al-kimiaiya fi jismi al-insan, saumu na mahusiano yake ya kisayansi katika mwili au afya ya mwili wa binadamu. Ndugu zangu, hakuna asioelewa hapa kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi umeletwa kuwa ni bonus maalum, ni ofa ya kwangu mimi na wewe na mwingine. Bonus, ofa ambayo ina faida kimazingira, lakini ina faida katika miili yetu sisi kama binadamu. Ina faida ya afya ya miili yetu, lakini kuna faida ya afya ya malipo. Maisha tunayoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha ya kusameheana, kusaidiana, kuhurumiana, kuvumiliana na maisha ya kujizuilia kula na kunywa. Hii tosha kwetu kuwa ni afya njema katika miili yetu, lakini ni afya njema katika thawabu na malipo Rabbikum, hakika kwa Mola wenu mtukufu Allah tabaraka wa taala, fi ayami dahrikum, katika masiku ya miaka yenu, masiku ya mwaka wenu, nafhat, kuna masiku yenye bonus, kuna masiku ya ofa maalum. Mwenyezi Mungu anatoa ofa hizo kwa sisi binadamu. Ala fahamuni fataharadu laha, katika hayo masiku ya bonus, masiku ya ofa, jitokezeni nyinyi kutenda yale mazuri, thawabu zake zitakuwa ni maradufu tofauti na masiku mengine yasiyokuwa masiku ya bonus. Ndiyo siku hizi, mwezi mzima huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuambia bonus hii na masiku maalum, ayyama ma'dudat, ni masiku yenye kuhesabika machache tu, siku 30 au 29, bonus imekwisha. Mengine utafanya, alhamdulillah, utapata kheri, utapata thawabu, lakini sio kama mwezi. Ndugu Waislamu, mafungamano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya afya zetu. Pengine mtu anaweza akajiuliza, inakuwaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie katika hadithi zake kwamba sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Hivi mtu anapata afya kwa kutokula na kunywa? Anapataje afya mtu huyu? Hapana. Falsafa ya saumu na mafungamano yake ya kisayansi katika kiwiliwili cha binadamu na afya ya mwili wa binadamu. Mwanadamu siku zote unapokula, hakuna maradhi makubwa yanayoshambulia mwanadamu kama maradhi ya kujaza mafuta katika mwili wako. Cholesterol inatokana na kula. Kuna maradhi yanaitwa sukari, maradhi ya moyo. Haya ni maradhi yanayotokamana na msongamano wa mawazo, dhatu damu, Waarabu wanaita. Sasa maradhi haya kaifa nualijuha, vipi tunayatibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unapokaa kwa kipindi kirefu tangu kuchomoza jua mpaka kuzama, hutumii chochote, ni moja katika tiba ya kutibu cholesterol, mafuta kupungua, sukari kukaa sawasawa, kwa sababu hata wale matibabu madaktari bingwa sukari wanakushauri usile vitu vingi vya sukari ambavyo vitu hivyo vingine vina mafuta yenye kuweza kukudhuru. Kwa hiyo unapokaa na njaa muda mrefu, unayeyusha yale mafuta, mwili unakaa vizuri. Lakini leo kuna watu wakienda kwa daktari, anaandikiwa kwamba lazima afanye diet. Diet ni kujizuilia na kula. Sasa diet gani? Bonus hii ya diet iliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutumie sumu tasihu, fungeni mpaka afya. Afya nyingine ni afya ya moyo wa binadamu. Moyo hautaki maudhi, moyo hautaki bugdha, moyo wa binadamu hautaki stress, na hakuna kipindi cha kuondoa stress, bugdha, mawazo kama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumkoti Nabii Muhammad. Nabii Muhammad anasema, idha kana yaumu sawmi ahadikum, ikiwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuthu wala yaskhab, fala yarfuth wala yaskhab. Huyu mtu hafai kusema maneno ya hovyo hovyo. Riwaya nyingine inasema fala yajhal, asifanye upuuzi, ujinga ujinga. Riwaya zimekuja kama tatu. Mtume Muhammad anasema mtu huyu, wa in shatamahu wa in sabahu au shatamahu ahad, hata ikifika mahala yoyote kamtukana, kamvunjia heshima, kamshambulia, kamshutumu, faliyakul lahu, basi yeye yule aliyefunga anatakiwa amvumilie mtu huyu, asiziweke stress na mawazo, msongamano wa mawazo. Kwa nini nimefunga? Kwa nini? Kwa nini? Na Mtume anasema wala pia asigombane. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Mtume anasema hata ukitukana na ukakorofishwa na ukaudhiwa na yote, basi mtu huyo aseme inni swaimun, inni swaimun, inni swaimun, akhafu an udkhila sawmi, mimi hakika yangu mimi nimefunga.
Qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Nabii Muhammad anasema yeyote ambaye amefunga afu akuacha maneno ya uzushi, kuzuazua, kufitinisha, kusema urongo wa halu majara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad anasema mtu huyu Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu atakuwa hana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji. Ya sayyidi, bora kule na unywe tu. Manake saumu sio kujizuilia kula na kunywa, ni kujizuilia na kukera watu, kuudhi watu, ni kujizuilia pia vile vile, kwanza kuwa msamehevu, mpole, mvumilivu na kutokuwa mzushi, mfitini na mrongo. Hii ndio maana nzima ya bonus ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Afya ni katika kujenga mioyo yenu katika shukrani, mkawa si waja wa kuripuka ripuka na kugombana gombana na kila wakati kushinda na stress. Afya ni kujizuilia na vile vyakula ambavyo kwa mwezi mzima tunatumia, ambavyo pengine mpaka twende kwa madaktari bingwa watushauri, tumia hiki usitumie hiki, tumia kile usitumie. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa maneno ya Mtume Muhammad, inna li rabbikum fi ayami dahrikum nafahat, hakika kwa Mola wenu katika masiku ya muda wa mwaka mzima wenu kuna siku zenye bonus, siku zenye ofa. Ala fahamuni fataaradu laha, hayo masiku yatumieni. Huenda mmoja wenu katika nini akaipata hiyo siku maalum ya bonus, asiweze kufanya tena maovu muda wote katika maisha yake. Na ndio maana Nabii Muhammad akatuambia asaumu junna, saumu ni kinga, kinga ya maradhi shambulizi, maradhi angamizi. Asaumu junna, saumu ni kinga inayokuzuia wewe na shari na kujiweka wewe katika amani na utulivu. Asaumu wa alaqatuhu fi ilmi kimiaiya, saumu na mafungamano yake ya sayansi katika mwili wa binadamu. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumalizia hotuba yangu na maneno ya Mtume Muhammad, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Mwenyezi Mungu katuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Nabii Muhammad katuletea salatu tarawih, swala ambayo itatujenga baada ya kuwa tumesheheni vyakula. Na wale ndugu zangu wenye kuzungusha ile sahani au sinia, kile chakula lazima ale kilichopo. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza an yaakula ahadukum akla ala aljuaini, kula mmoja wenu mlo wa njaa mbili, una overdose double. Sijanywa chai asubuhi, tamalizana hapa, chakula cha mchana mtamalizana hapa, bado da. Sasa Nabii Muhammad amekataza haya ili kuboresha afya yako iendelee kuwa vizuri, lakini katuletea salatu tarawih. Baada ya kula futari yako ukashiba, basi uingie katika ibada ya rakaa 20. Hayo ni mazoezi tosha, unataka nini kingine? Sasa kama umekula hapo unalala tu, bado hii somo hii afya haijakulenga sawasawa. Muulize daktari yoyote, na pengine wengine wako hapa. Je, mtu anatakiwa kila alale? Kwa hiyo swalatu tarawih falsafa yake ni kuhakikisha pia hata miili yetu tunaiweka vizuri. Lakini kuna jambo lingine la afya ya mahusiano ya mke na mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa funga ya mwezi mtukufu, siku wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwaingilia wake zenu, kuwaingilia. Fungeni mchana, usiku hakuna somo. Usiku yale mengine yanaendelea kama kawaida, lakini sio yale mengine. Usiku hakuna kutukanana, yale yaliyozuiliwa mchana Ramadhani yote yanazuiliwa isipokuwa usiku kula na jimaa ambayo imekatazwa mchana ya mke japo halali, usiku ndio unaruhusiwa. Zamani mambo yalikuwa hakuna. Tukifunga mchana zile somo ile kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, wale wa kabla yetu ilikuwa na usiku wanafunga. Lakini sisi tumeambiwa tena usiku wanafunga pia, hakuna kuingiliana na wake zao. Lakini sisi Mwenyezi Mungu katupa ruhusa, tumehalalishiwa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, arrafathu ila nisaikum, kuendelea na ibada zenu za jimaa na wake zenu. Kwa sababu gani? Hunna libasun lakum, wanawake ndiyo stara yenu, stara ya kukuzuieni na mambo mengine, kutamani mambo mengine ya nje. Ukimaliza matamanio kwa mkeo, kwa mumeo, huku kwingine unaona mambo ya kawaida tu. Wa antum libasun lahun, na nyinyi ni stara kwao, vazi kwao. Alima Allah, Mungu amejua, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kipindi hicho nyinyi mlikuwa mnazihini, mnazifanyia khiana nafsi zenu, zikawa zinaumwa, hazipati tiba, zinatamani kitu ambacho haziwezi kupata. Si somo pia nakata matamanio bwana? Ukiwa una njaa unaweza kumtamani mke mwanamke yote au mwanamume yote, huwezi, lazima kuwa umeshiba. Alana bashiruhun, hivi sasa ruksa waingilieni wake zenu usiku. Usijifanye usiku unaswali sana, kuna haki ya mwenzio mpe. Huu ndio Uislamu. Una haki ya mwenzio toa. Huu ndio Uislamu. Maana kipindi hicho kabla ya Nabii Muhammad na baada ya Nabii Muhammad, siku moja alikuwa Sayyidatuna Aisha wako mahala na wanawake wengine wanashereheka, kama mnajua masuala ya wanawake, sijui kitchen party, sijui kitchen mada na nini. Hata huko kipindi cha Mtume alikuwa, wala usiseme bid'a, lakini yale yaliyoko ndani ya utaratibu wa sheria. Bi Aisha katika kitchen party yao, akati wamekaa wanapeana mazungumzo ya namna ya kuziandaa ndoa na kuishi maisha ya ndoa, mpaka wakiimba, wakifurahika, wakishereheka. Lakini alikuwa mwanamke mmoja, mke wa sahaba mmoja anaitwa Uthman ibn Maz'un au Ibn Maz'un, kakaa maskini akishika shamba, wenzake wanafurahika, wanapiga vigelegele katika sherehe, hawana stress, lakini yeye ana stress kwa sababu hana afya, hana afya kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa Aisha ni ummahatul mu'minin, ni katika mamama wa Uislamu na ni mwanazuoni mkubwa na ni mke wa Mtume Muhammad. Baada ya kumalizika sherehe akamfuata, akamwambia, vipi shoga yangu, na nini? Ndio maana yake sasa hivi naweza hivyo. Kaambia wewe acha habari kubwa, mbona sisi tushereheka, tunaimba, tunafurahika, mwenzetu tumekaa umefiwa, una msiba. Kaambia hapana. Haya niambie. Kaambia bwana, mimi nishereheke na furaha gani? Sio ni furaha yote, mimi kwangu kila siku majanga. Mimi na mume wangu twalala mzungu wanne. Mume wangu kila siku ya mchana anafunga tu, usiku anasimama kiamu laili kila siku ya Mungu. Sina haki leo kupokea kutoka kwake. Oh, Aisha akaona hizi habari kubwa. Haya mambo sio kwangu mimi, nimfuate shemeji yangu Uthmani nikamwambia hapana, ngoja nikamwambie ndugu yake Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha akaenda kumweleza Nabii Muhammad, ya Rasulullah, leo tulikuwa kwenye tukio kadhaa, lakini kilichonistaajabisha na kunitia huruma, nimemwona mwenzangu kaka pembeni kajishika tama kama kafiwa, sielewi ana shida gani. Nilipomuuliza akanijibu hapati haki zake za msingi za ndoa. Uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum. Mtume Muhammad alikuwa acheleweshi, maana yake khuluquhu khuluqul Qur'an, tabia za Mtume ni tabia zile zile za Qur'an. Kile kilichopo ndani ya Qur'an ndio akhlaqi za Mtume Muhammad. Akamwita Uthman ibn Maz'un, Uthman, nakuhitaji bwana. Sawa ya Rasulullah. Akaja Usiku anasema usiku wote mimi namaliza, mimi natafuta pepo ya Rasulullah. Mtume akamwambia la tafadhali, acha usifanye, mwisho mwanzo leo. Walima ya Rasulullah, kwa nini msifanye na nyinyi ibada? Akamwambia inna hadha dini yusru, dini hii ni nyepesi bwana. Wala yushada dina ahadukum illa ghalaba, hawezi akashindana mtu na dini isipokuwa itamshinda. Fasadidu wakaribu, fanyeni wastani kati na kati. Hakika bora ya saumu ni saumu ya Nabii Daudi. Alikuwa anafunga leo, kesho anakula, anafungua. Kama unataka kumuiga mtu anatakiwa kuiga, muige Nabii Daudi. Anafunga mchana leo, kesho anafungua. Anasimama usiku leo, kesho asimama. Namna hiyo, sio kila siku, hiyo sio faradhi. Walijismika alaika haki, mwili wako kwa kuona nini? Una haki, unatakiwa mwili pia upumzishe. Lakini walizaujatika alaika haki, na mkeo ana haki ambayo unayo wewe unatakiwa umpe. Sasa kila siku usiku wewe unaswali tu, mchana unafunga tu, hizi haki zingine za msingi atakuwa nani? Kisha utajichosha. Kwa sababu ni Mtume Muhammad Asiyidul Mutaa, bwana mwenye kufurahiwa, Uthman ambaye ni ndugu ya Mtume wa kunyonya, akaridhia hilo na akamsikiliza Mtume. Siku walipokutana kule Aisha na wale wanawake wenzao kwenye sherehe zao, ikaonekana yule mwanamama mke wake ndio kipaumbele wa vigelegele na shughuli na kucheza na kila kitu. Aisha akamuuliza, umekuwaje tena shoga yangu leo? Akamwambia, alana ajidu ma yajidna niswa, sasa hivi alhamdulillah napata.